Ni jambo gani ambalo linamsibu bibi harusi wetu mtarajiwa Nandy? Je, tayari mambo yameshaharibika na Billnass ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu watu wengi sana wamepata wasiwasi kutokana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye Instagram page yake Nandy. Of course siku ya jana kulizua taharuki kidogo kutokana na post ya Nandy ambayo alikuwa ameiweka Instagram. Bahati mbaya ilienda kinyume na taratibu ama na sheria za Instagram. Kwa hiyo badala yake Instagram wakaweza kuifuta na kuiondoa kabisa ile posti. Alikuwa anaonekana ni kama mtu aliyejitundika hivi, yani amekosa matumaini, anafanya nini? Anataka kufanya nini? Kujinyonga. Unaona, sasa ni picha ambayo kwa ukiposti kwenye Instagram mara nyingi sana ni vitu ambavyo hawavitaki, kwa sababu ni picha ambayo inaleta ukakasi pia. Yani mtu ukiitazama hivi, mtu ambaye ana commit suicide, unaona kabisa kwamba si jambo zuri. Watu wengi sana walipatwa na mashaka, huku wengine wakisema kwamba hiyo ni kiki, wengine walisema kwamba ni jambo ambalo si zuri kulifanya msanii mkubwa kama yeye. Kama ana jambo ambalo linamtatiza, si aliweke tu wazi kwa njia nyingine mbali na kufanya hiko kitu. Kwa hiyo mara tu baada ya kufutwa hiyo posti, Nandy amekuja tena na mambo kadha wa kadha kupitia kwenye Insta story yake ama Instagram kuelezea namna ambavyo Instagram haikumtendea haki. Eti anasema kwamba Instagram haitaki yeye aongee ukweli. Sasa je, ni ukweli gani ambao anahitaji kuzungumza Nandy? Ni kitu gani ambacho kinamsibu? Ama ni jambo gani la ukweli ama ni swala gani la ukweli ambalo Nandy anahitaji kuliongea? Yani ni kitu gani? Kwa sababu anasema ni jambo ambalo linamtesa na anahitaji kuliweka wazi, na inaelekea ni jambo ambalo linamuumiza kweli kweli mpaka kuilaumu Insta kwamba hawataki bana, anasema kwamba Insta hawataki kabisa mimi niongee ukweli wa moyo wake, yani hataki aongee ukweli wa moyo wake yeye. Kwa hiyo ni kama wamemdisappoint. Kwa hiyo hakuishia hapo, kwenye Insta story pia kuna vitu ambavyo ameviandika huku akiwasema wale watu wote ambao walikuwa wamemwambia Nandy kwamba anatafuta kiki, ndio maana ameweza kuposti hiko kitu ambacho aliweza kukiposti, kwamba picha kama ile ambayo anajua kabisa kwamba yeye ni msanii mkubwa, anajua kabisa miiko ama taratibu ya vitu gani nikiviweka nitakuwa nimekosea, vitu gani nikiviweka nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo mara nyingi sana kuna watu wengine wanafanyaga vitu kabisa unaona kabisa ni unusual kwa kutafuta kiki ama attention ya jambo fulani ambalo liko mbele yake. Kwa wengi sana wamefikiria kwamba huenda anafanya hivi labda kwa sababu ya project ambayo iko mbele yake, huenda kina kitu ambacho anahitaji kukitoa, kwa hiyo ameangalia niingie na engo gani ili niweze kuwadaka watu. Badala yake ndo ameweza kuposti hiyo picha, kwa bahati mbaya imeenda kinyume na sheria ama taratibu za Instagram, na Instagram wakaiondoa kwenye page yake. Sasa kimetokea kitu gani? Nandy alivyoweka hiyo posti alafu ikaondolewa na Instagram, alikuja yeye kwenye Instagram akaandika, mbona bwana Insta hataki kabisa niongee ukweli wa moyo wangu? Aliandika hivyo, mbona bwana Insta hataki kabisa niongee ukweli wa moyo wangu? Akaandika kwa Kiingereza tena, Instagram does it want me to speak my truth? Kwa hiyo Nandy aliandika hivyo. Hiyo ni baada sasa ya ile post yake kuzuiwa na mtandao wa Instagram. Sasa comment zikawa nyingi sana. Wengine wakasema huyu naye anatafuta kiki, mbona bana mbona angeweza tu kufanya kwa namna yoyote ile, sio lazima afanye iko. Sasa ngoja nikupitisha kwenye comment, alafu nitakupitisha kwenye posti nyingine za Zari kupitia Insta story yake alizowajibu mashabiki na kukiri kwamba yeye iko sio kiki, ila kweli kuna jambo ambalo linamtesa na anaamini kwamba linawatesa wengi, hivyo anahitaji kuliweka wazi. Sasa anauliza, je, atumie njia gani? Aende redioni ama aende Insta live ama afanye nini? Kwa kuna vitu pia ameviandika, vitu kama hivyo nitakusomea hapa, lakini ngoja nikuanzie na hizi comment ambazo zimemfanya mpaka Nandy aweze kufungukia ukweli na kuwasema sana watu ambao wamemsema. Sasa mara tu baada ya kuandika hivyo, comment nyingi sana zikaja hapa. Huyu anasema ila wasanii nao wanatabu. Ningekuwa nimemposti mimi hapa hata nisingefungiwa. Da, unaona? Huyu hapa anasema ukweli gani sasa dada yetu? Watu wanajua unajitoa roho Insta lazima waogope. Huyu anasema hawataki ufie kwao, unaona. Huyu anasema kwamba aposti tena. Mwingine akasema kiukweli posti haifundishi kabisa, na sidhani kama anapaswa kupostiwa kwa picha kama ile isiyo na funzo lolote, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Huyu hapa anasema, mwingine alicomment akasema si aite press conference aongee ama kiki tu, Hapa Tanzania kila kitu ni crude. Huyu anasema kwamba anatafuta kiki tu, hana jipya. Mwingine alicomment akasema tuletee kule Jamhuri ya Twitter, huwa hatuna shida kabisa. Huyu anasema mimi sikuipenda ile picha, bora, anamaanisha kwamba bora ilivyofutwa. Huyu anasema Insta wanaogopa kukaa na maiti mochwari, wanataka ukafe mbali huko. Bongo hizi kiki zetu ndo hizo. Mwingine alikuja akacomment akasema atutolee ujinga wake hapa. Kwa hiyo anadhani Insta wapo wakubwa tu, akiona watoto wanajifunza nini kujinyonga au. Wewe anasema wewe na hao wenye Insta nani mwenye akili? Mwingine akasema kabisa, maana mtu anaweza hisi kajinyonga, kwa hiyo haina ujumbe mzuri kwa jamii. Huyu anasema kiki zilishapitwa na wakati, akubali tu matokeo, Zuchu kachukua nafasi yake. Jamani, na huyu anasema kama wameachana tena Insta unaona aibu, maana walipokea picha zake za mahari ama za nini. Okay. Sasa mara tu baada ya kutokea hayo yote, kila mmoja kuweka mtazamo wake kutokana na hiko ambacho amekiandika, alienda kwenye Insta story then akaandika hivi: Baadhi ya mafans wetu hawana kabisa subira ya jambo. Kila kitu wanachokiona wanaona ni kiki. Mimi nimesema ni jambo langu na ni la kufundisha, sio kuharibu. Nitafute kiki ya kufa ni posti mimi mwenyewe. Mnahisi na utoto kwenye brand yangu kiasi hiko? Watu wajifunze kuwa na subira ya matokeo na jambo ya matokeo ya jambo na kupunguza ujuaji mwingi. Nina jambo langu, kuweni na subira. Aliandika hivyo kutokana na ile pressure mashabiki kumwakia kwamba anatafuta kiki 1 2 3, huenda kuna kitu anataka kukitoa. Kwa hiyo anasema kwamba Zari Nandy anakuambia kwamba wao, yani watu kila kitu wanakiona kiki, hawana subira kabisa ya jambo. Amesema kabisa kwamba yeye ana jambo lake na ni la kufundisha wala sio la kuharibu. Anauliza kwamba atafute kiki kwa jambo la kufa yeye mwenyewe. Anasema hana utoto kiasi hiko kwenye brand yake. Kwa hiyo watu wangepaswa tu wawe na subira na kupunguza ujuaji mpaka lile jambo lake muhimu liweze kutimia na sio kuanza kumwakia. Akaja tena akaandika hivi: sasa sijui niende tu redioni niongee au niingie Insta live au nifanyeje, maana hili jambo linanitesa na limewatesa wengi sana. Ifike mahali itoshe, sio lazima, kwani lazima? Kwa aliandika hivi. Jumbe zake anazoziachia hapa, unaona kabisa huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa, huenda kuna kitu ambacho kinamsibu na anataka kukiexpose, huenda ikawasaidia watu wengine, kwa sababu anasema ni jambo ambalo linamtesa na linawatesa wengi sana. Na anavyozungumza alafu ukitazama ukivutia picha ya ile post yake ambayo aliiweka pale ya kujitundika, unaona kabisa labda ni jambo kweli limemtesa mpaka akaamua kufanya maamuzi yao ya kujiua, ama mtu unaweza ukapitia hii situation hiyo mpaka ukatamani kujiua hivyo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Nandy hatujui kitu gani kinamsibu. Je, ni kwenye mahusiano yake, kwenye maisha ya kawaida, ama kwenye mziki, kwenye familia, ama ni kitu gani? Yeye anauliza sasa, kwa kuwa Instagram imemkataza kufanya kile kitu ama aliposti afu ikafutwa, anauliza aende redioni ama aingie Insta live ama afanyeje. Kuna wengine kwenye comment wamemshauri aite press aweze kuzungumza. Sasa ngoja tuone itakavyokuwa. Kwa kuwa ametuambia tuwe na subira, basi ngoja tusubiri mpaka tuone hilo jambo lake linalomsibu yeye ni jambo gani linalomtesa mpaka afikie hatua ya kujitundika. Huyu ni Nandy jamani, ambaye ametolewa mahali ya milioni 10 na ngapi sijui siku za hivi karibuni, na pete ya milioni zake nyingi tu. Leo hii anatuambia kuna jambo linamtesa. Je, ni Billnass ndo anamzingua ama ni kitu gani? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.